Biashara yangu imezaa faida. Hakuna kinachozaa bila kizazi. Ndio maana Mungu anasema mti usionizalia matunda. Kwa chochote ambacho Mungu anakupa, anaachilia kizazi kwenye ulimwengu wa roho cha kuzalisha. Kwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hilo eneo, hicho kizazi tunaita uwezo, the power to produce, ability and capacity to produce. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ulimwengu wa roho, kwenye eneo la uchumi, ukipoteza kizazi kile cha kiroho, hata ufanye biashara gani mwanangu? Na kwa nini wanaiba? Unaona chuma ulete, au wanaoiba nyota za watu, au wanaoiba mali za watu kichawi, wanaenda kwenye eneo la kizazi katika ulimwengu wa roho, kwenye ile biashara au kwenye kitu chako au kwenye kipawa chako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa na kitu cha ajabu sana, Biblia inasema hivi, Yesu anasema tawi lisilozaa atafanya nini? Atalikata. Kwa hiyo maana yake, if you're not productive, you will be destroyed, not by Satan, by God himself. That is very dangerous. Yaani mti usiozaa utaharibiwa, na atakayeharibu ni nani? Mungu mwenyewe, sio shetani, kwa sababu hauzalishi. Kwa Mungu akikupa biashara kama haitazalisha, ndio maana zile biashara huwa zinakufa. Mungu akikupa kitu cha kufanya, kama kitu chako hakitaleta matokeo, kitaondoka. Kama una kipawa cha uombaji, usiombe uone, kinakauka. Kama ni mhubiri, usipohubiri, kinakauka. Ni formula ya kiroho, na aliyeweka ni Mungu, sio mtu. Hiyo ni kwa aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Ndio maana wafundisha, fanya kazi, usikae tu. Hakikisha una kitu cha kufanya. Maanake ndani kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinatakiwa kiendelee kuzalisha kwako. Sasa usipokilazimisha kuzalisha, hakiwezi kuendelea kuwepo. Ndio maana biashara yoyote ambayo haizai lazima ife. Kwa hiyo shetani akisha kutega akakuona umepoteza ufahamu na uwezo wa kuzalisha kwenye pesa ambayo Mungu anakupa, baada ya muda pesa ile inaisha, halafu hauna. Na ndio unakuta unasema, yaani mimi nikipata hela, hela hazikai, you are not productive. Maana kwenye ulimwengu wa roho shetani ameweka mikono yake hivi kwenye eneo gani? La kizazi, katika eneo lako la uchumi. Si kwamba pesa hazizaliwi au si kwamba havitokei au uwezo wa kuzalisha haupo, ila umenyang'anywa ama umezuiliwa. Kwa hiyo huwezi kuzalisha. Kufunguliwa kwenye uchumi wako kuna kitu kinaitwa kizazi au uwezo. Kwa moja kati ya kitu ni nchi. Wakikuloga kupitia mahali ulipokanyaga ama ulipokaa, trust me, you will never go anywhere. Ndio maana washauri watu wengine, choose vizuri maeneo ya kuishi. Si kila eneo unaishi. Kwenye uchumi, ardhi ina mahusiano makubwa na wewe. Kiroho, mahali unapoabudu, mahali unapoombea, vina mahusiano makubwa na wewe. Kwa ukiwa mtumishi wa Mungu pia ni muhimu kuchunguza katika ulimwengu wa roho, wapi unaenda kuweka huduma, wapi unakaa unaomba. Ndio maana washauri watu, ni vizuri kuomba madhabahuni kwa Mungu kuliko nyumbani kwako, kwa sababu you don't know nyumbani kwako kukoje. Lakini sasa angalia Biblia inasemaje, Somo 23. Furahini basi enyi wana wa Sayuni. Anaanza kuzungumza na watu hapo, eh? Mungu azungumza na nchi, ardhi. Mungu azungumza na wanyama na mimea. Afu Mungu anazungumza na watu. Anasema furahini sasa basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua na mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Sasa eti Mungu ananyeshea mvua kwa mtu. Hivi unafahamu mvua sio kwa ajili ya ardhi, mvua ni kwa ajili yako, ili ardhi ikuzalishie vitu. Nani amenisikia? Unafahamu mwanadamu alipokosea kwenye bustani ya Eden, Mungu akaiamuru ardhi izae miba, ila Mungu hakuumba miba. Lakini Mungu akaiamuru ardhi kuwe na jangwa, lakini Mungu hakuumba jangwa, sababu alikuwa ni mwanadamu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mvua kunyesha na vitu vyote vinategemea uwepo wa nani? Wa mwanadamu. Kwa hiyo mazingira na vitu ulivyo navyo, wewe ndio una mamlaka ya kufanya hivyo vitu viendelee kuishi au visiishi. Kwa sababu hivyo vitu pia vina nguvu ya kuzalisha kitu. Kwani mti si unazaa matunda? Maanake kuna power ina process hiyo system ya production mpaka hayo matunda yanatokea. Mimi nazungumza kwenye eneo la vizazi ili kuzalisha vitu. Haleluya. Biblia inasema Mungu akaweka kerubi pale, limeshika upanga kwamba asiwepo mtu wa kuingia. Unanielewa? Wakati mwingine ukipoteza na kuharibu kitu ambacho Mungu amekupa, Mungu anaweka mlinzi, anasema hamna kuingia. Sasa usifikie huko. Sema bahati nzuri sisi tuna neema. Yaani unaona siku moja, siku ya mwisho ya kufundisha nitakufundisha kitu ambacho Mungu amekupa. Yaani ukifanya masiara, kuna wakati Mungu atasema kuanzia leo hautapata tena. Ndio ule mti usiozaa utafanya nini? Utakatwa. Kwa hiyo utakuta mimi zamani kuna kazi nilikuwa nikifanya, naifanya vizuri, sasa hivi siwezi kufanya tena. Sasa hivi siwezi kufanya hicho kitu, maana yake ulishakatwa. Unanielewa vizuri?
Umeona ninachosema? Yesu alisema hivi, nyinyi mkikataa kunisifu nitainua mawe. Na Mungu hakuweka condition kwamba lazima uwe na hiki ndio ufanye. Kama unaelewa, pigia Yesu makofi.